Wakati wa mtumishi wa Mungu Naimani akiwa anapita hapa mbele, kanisa piga makofi na vigeregere. Wakati nimesema usimame, mshangilie Yesu tena kwa makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mengi na mazuri sana. Amen.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Makofi yako hayatoshi, ongeza tena makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi nimekwisha kutambulishwa, nami nataka niombe ili tuendelee, tuende kwenye somo la jioni ya leo. Sema amen. Sema amen. Basi naomba usimame, simama tu tuombe. Simama tuombe, simama mahali ulipo, simama tuombe, tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Ninalitukuza jina lako e Mfalme. Uhimidiwe wewe Mfalme wa wafalme, uhimidiwe wewe Bwana wa mabwana, uhimidiwe wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Katika jina la Yesu Kristo ninakataa, ninaharibu kila nguvu za giza zinazosimama jioni ya leo, bali mkono wako ukae pamoja nasi. Amen. Sema amina tena. Amen. Ninakushukuru sana Pastor, nadhani Pastor Patrick. Yes, ninakushukuru sana Pastor Patrick kwa mwaliko huu ambao rafiki yangu Pastor Isaac, wakati ninamwambia ninakuja huku akasema basi wacha nikuunganishe na Pastor Patrick wa Free Free Church, uweze kwenda pale. Nikasema itakuwa njema. Haleluya. Mimi sikujua kama nitakuja kuhudumu. Mimi nilijua nakuja tu kwenye shiriki ibada, halafu nijiandae na nini na mke. Sasa wakati nakuja hapa, mtumishi wa Mungu akasema huwezi kuja tu, lazima utupatie chakula. Sema amen. Sema amen. Na sisi watumishi tunajuaga, ukienda kwa mtumishi mwenzako awe anakujua hakujui, lazima kupe kazi ya kufanya. Haleluya. Na mimi nilipopokea mwaliko huo nikasema basi kwa utukufu wa Bwana, kwa sababu maandiko yanatuambia tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, tuwe tayari. Na mimi nikasema sitaacha kwenda kulihubiri neno la Kristo, kwa sababu huyo nikawa tayari kwa neno la Kristo. Sema amen. Fungua nami kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 25. Fungua nami kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 25. Haleluya. Samueli wa kwanza ile sura ya 25. Tutasoma mistari michache, tutasoma yote. Ukienda nyumbani unaweza ukasoma sura yote ile kuanzia mstari wa kwanza mpaka 44, lakini nitasoma mistari michache. Sema amen. Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea hapo. Nitakuwa nasoma na rukaruka. Nitasoma. Maandiko yanasema, akafa Samueli na Israeli wote wakakusanyika, wakamwombolezea, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana. Asante, nisaidie hiyo kama iko vizuri. Ya. Asante. Maandiko yanasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke aliitwa Abigaili. Huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa mtu wa mbali wa Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwatoa manyoya, kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani iwe kwako, na amani ya nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao.
Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hukutudhuru, wala hawakukosa kitu, wala hawakukosa kitu wakati wowote walipokuwapo huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Wape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi mwako, mkononi uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sasa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko hapa tunaona habari za mtu mmoja anaitwa kwanza tunamuona mfalme anaitwa Daudi. Lakini tunaona hapa anaongelewa mtu mmoja anaitwa Abigaili. Tunaona hapa anaongelewa mtu mmoja anaitwa Nabali. Haleluya. Sasa hawa watu maandiko yanatuambia kwamba Abigaili alikuwa ni mke wa Nabali, ambaye Nabali alikuwa muovu. Maandiko yanasema yeye alikuwa muovu, matendo yake alikuwa mwovu. Lakini Abigaili mke wake, maandiko yanasema alikuwa na tabia njema, tena ni mzuri sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu gani? Tayari huyu Daudi wakati huo ametembelea huku Karmeli, akatuma vijana wake kwenda kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Nabali, au kwa Nabali. Alipoenda kwa Nabali akatuma ujumbe. Alipotuma ujumbe, wale vijana walikuwa wanakata manyoya huko, akawaambia nendeni kwa Nabali mkamsalimie, lakini mkamwambie atupe chochote awiwacho, manake tunahitaji chochote alicho nacho, si ndio? Kwa sababu amekuja kutusalimia, anatuma wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Nabali amebeba spiriti mbovu, ana roho mbovu, jina lake ambalo lililolibeba ni bovu. Sikiliza, wakati watumwa wa Daudi wanamwambia tumetumwa na mtu wa Mungu Daudi ametutuma ya kwamba tuje tukusalimie, lakini utupatie chochote uiwacho. Nabali akasema, Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Manake leo kuna wengi wanaitwa ni watumwa tu wengi. Manake baadaye kujibu vibaya anaanza kutukana. Sema amen. Ujumbe wangu jioni ya leo ninasema nini? Ujumbe wangu jioni ya leo. Ujumbe wangu jioni ya leo. Naomba unielewe. Ujumbe wangu jioni ya leo. Jina limebeba spirit. Jina limebeba roho. Haleluya. Jina limebeba roho. Haleluya. Wenzetu wa Bena wanasema jina limebeba, sasa sijajua huko, lakini jina limebeba spirit. Kule kwenye roho andika spirit. Kuna haleluya. Manake jina linapotajwa limebeba roho. Sasa maandiko yanatuambia Abigaili alikuwa ni mtu mwema, mwenye tabia njema, ni mzuri wa uso, lakini Nabali alikuwa ni mwovu. Sio yeye aliyekuwa anafanya uovu, bali jina alilobeba, jina Nabali, manake ni uovu. Ule uovu ulimsukuma afanye uovu hata kama yeye hataki. Sema amen, hata kama hataki. Sikiliza nikwambie, sijui unaitwa nani. Sijui unaitwa nani, mimi sijui. Lakini roho iliyobebwa kwenye jina lako, manake mtu akiitwa Amina, hiyo Amina ina roho. Huwezi kuitwa Amina, manake hiyo Amina ni jina limebeba spirit. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaposema jina, jina lako wewe ni utambulisho ambao unakutambulisha wewe, kukutofautisha na mtu mwingine. Haleluya. Haleluya.
Sasa jina lako ukiitwa Mama Ngula, hilo jina hawakuiti tu Mama Ngula, lina maana. Ngula ni nani? Alitokea wapi? Kama alikuwa ni mzinzi, tumaini ya kwamba na yule atakayeitwa Ngula atakuwa ni mzinzi kama alivyokuwa yule. Kama huyu alikuwa ni mlevi, tumaini ya kwamba na yule atakayebeba jina lake atakuwa ni mlevi. Lazima tuombee majina yetu, kwa sababu majina yetu yamebeba roho. Sema amen. Sema amen. Na ndio Mungu alivyonipa ujumbe huu. Anasema watu wengi leo wamesahau kuombea majina yao. Wanaombea vitu vingine, lakini wamesahau kuombea majina yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jiulize wewe unaitwa nani? Haleluya. Unajua maana ya jina lako? Unajua maana ya jina lako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe alipokutana na Abraham ili atembee na Abraham, akamwambia hautaitwa Abraham, utaitwa nani? Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Sema amen. Alipokutana na Sara akamwambia hautaitwa Sarai, utaitwa Sara, manake mama wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokutana na Yakobo, akajua ya kwamba siwezi kutembea na wewe ukiwa kwenye jina ile la Yakobo, lazima akubadilishe. Mungu akambadilisha jina Yakobo. Alipombadilisha jina Yakobo, hakuita tena Yakobo, aliitwa Israeli. Sema amen. Sema amen. Lilibeba utambulisho. Jina limebeba utambulisho. Ili kukutambulisha wewe, kukutofautisha na mtu mwingine, lazima jina likae hapo, ya kwamba kama leo tuko hapa, hatupo kwa ajili ya jina lako, hatupo kwa ajili ya jina langu, tupo kwa ajili ya jina la Yesu. Jina la Yesu limebeba utambulisho. Sema amen. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Na ndio maana ukiita jina Yesu unashangaa vigagula vinakimbia, unashangaa vigagula vinaondoka, unashangaa mapepo yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu limebeba roho, halafu limebeba spiriti, limebeba uweza, limebeba mamlaka, limebeba nguvu isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alipotuumba alitupa majina, na yale majina aliyotupa alitaka majina yasiwe ya kawaida. Mungu anakupa jina au wazazi wanakupa jina. Pengine wengine walimuita mtu anaitwa Light, si ndio? Akina Light wako wengi, lakini mfuatilie huyo Light leo, mfuatilie huyo Light, manake ni mwangaza au nuru. Mfuatilie huyo Light leo anayeitwa Light. Unashangaa unakuja kukuta sio Light tena, manake sio mwangaza, sio nuru tena. Tayari adui ameshaiba, amejua ya kwamba huyu mtu sio wa kawaida, akaiba hilo jina lake, akabeba utambulisho wa jina lake, akampa utambulisho ambao sio wa kwake. Manake anaishi tofauti na makusudi ya Mungu. Na jioni ya leo nimekuja kukwambia lazima tuombee majina yetu ili turudi kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu anapotaka kuja kwako haji kwako akijua ya kwamba wewe ni baba fulani, anakuja kwako akikujua kwa jina lako. Kama mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Patrick, Yesu atakuja akikwambia Patrick, anataka kuongea na Patrick, atamuita Patrick, atasema naam, atamwambia 1 2 3, haje kusema baba fulani, no, si ndio? Anakuja kwa utambulisho wa jina lako, kwa sababu mbinguni unafahamika kwa jina lako, hufahamiki kwa mama fulani, hufahamiki ya kwamba wewe ni baba fulani, unafahamika kwa jina lako. Sema amen. Sema amen. Sasa sijajua wazazi wako walikupatia jina walikuwa na maana gani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma mahali fulani kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26 ule mstari wa 22, au acha hapo. Kuna sehemu nyingi.
Kwenye vitabu vya Biblia, kwenye kitabu hiki cha yes, Mwanzo 17. Mwanzo 17:5 mpaka 15 pale tunaona sasa habari za Abrahamu na Sarai. Mungu anavyowabadilisha majina. Tayari Mungu anambadilisha jina Abraham, haitwi tena Abraham, anaitwa Sarai, ili Mungu aweze kumbariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi wako walikupa jina, walikuwa na maana nzuri. Walikuwa na maana nzuri ya kwamba utaitwa jina fulani, ili kupitia jina hilo utakuja kuwa mrithi fulani. Huwezi kupewa jina lisilokuwa na maana, si ndio mtu wa Mungu? Mimi pale Kigamboni pale kuna kamtaa kamoja kanaitwa Mashenzini. Mtaa, si ndio? Mtaa unaitwa Mashenzini. Mtaa huo unisikilize kwa makini. Mtaa unaitwa Mashenzini. Usisani mahali hapa, hata kama ukiishi wewe mtu wa Mungu uko vizuri, utaitwa tu Mashenzini, kwa sababu tabia za ushenzi ziko mahali pale, kwa sababu mtaa umebeba roho. Sema amen. Sema amen. Eneo limebeba roho, kama eneo hili la Kibaha, si ndio? Sijajua mahali hapa mtaa unaitwaje? Maji machafu. Haya, sasa kama maji machafu, sisi lazima kwenye ulimwengu wa roho tuanze kusema mahali hapa ni maji masafi au maji meupe, kwa sababu tayari tukianza kutamka kusema maji machafu, tayari kwenye ulimwengu wa roho kunaumbika hiyo spiriti, ni roho iliyotamkwa hapa maji. Ndio maana mpenda, kuna bishop mmoja yuko pale Mbagala BCIC, alikuwaga BCIC, lakini sasa hivi amehamia kanisa lake binafsi. Alikuwa anasema mahali pale panaitwa maji matitu, lakini yeye akasema panaitwa maji meupe. Why? Ni kwa sababu spirit inaishi. Ukisema maji matitu, sikiliza, kuna mambo yatafanyika hapo kwenye ulimwengu wa roho usiyoyajua. Lakini mzee akabadilisha, hakubadilisha jina, akabadilisha mbele tu kidogo, akasema kama wao wanasema maji matitu, pataitwa maji meupe, kwa sababu mahali hapa yuko Bwana anaishi. Ya. Lazima tuombee majina yetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa hapo Mashenzini, mtu wa Mungu, wanaoishi hapo, huyu kijana wangu huyu anafahamu, kwa sababu ameokoka, ametoka kwenye Uislamu, aliokoka ametokea kwenye Uislamu, halafu alikuwa ni mtu ambaye anakunywa pombe, mambo ya bangi na sigara kwake alikuwa ni maisha. Lakini leo namuona Yesu anavyomtengeneza. Likijana limetulia tu hapo, leo linafanya kazi ya Bwana. Simpigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Lakini alikuwa akienda kule Mashenzini, mambo yanayotendeka kule ni ya aibu. Watu wanafanya ushenzi, watu wanafanya mambo yasiyofaa, lakini uje kufuatilia kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu ya spirit ya eneo inaitwa Mashenzini. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia mahali pale kanisani kwangu tunapoishi, ule mtaa unaitwa Kigamboni Kisota, mtaa wa Liverpool, si ndio? Kisota. Sasa angalia hiyo Kisota. Haleluya. Sisi kwetu Kisota, mtu anaposema mahali hapa panaitwa Kisota, maana yake mtu hataweza kwenda, utapiga hatua. Hutapiga nini? Yaani mtu unaenda kwa unasota. Unaenda kwa nini? Yaani hutapiga hatua. Unaenda unasota hapo hapo. Unapiga hatua unasota hapo hapo. Nilipofika pale panaitwa nini Kisota, Mungu akanipa ufunuo. Mwanzo 26:22. Maandiko yanasema mahali pale wakachimba kisima na wala wakikigombania, mahali pale pakaitwa Rehobothi. Bwana ametufanyia nafasi. Mahali pale nikasema, Mungu, mahali hapa sisi tunaenda kupatamkia nafasi, ndio tunaenda kupatamkia ya kwamba kama walisema panaitwa Kisota, sisi hatutasota, hatutasota. Bwana ametufanyia nafasi. Mwisho anasema nasi tutazidi sana katika nchi. Haleluya, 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 haleluya.
Wewe lazima tuombee majina yetu. Pengine walikuita cha usiku, wewe badilisha, sema cha mchana. Walikuita cha usiku, wewe kwanza kusema nitaitwa cha mchana. Walikuitwa sijui, walikuita huyu pengine mama peku peku, anza kubadilisha jina, wakuite mama mtumishi. Tayari unaanza kwenda kanisani. Sikiliza, lazima tuombee majina yetu, tukomboe majina yetu. Kama adui aliiba hatima zetu, zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hata kama mahali pale tunaishi Kisota, sisi tumejiambia Bwana ametufanyia. Unaona sasa, wengine watasota, lakini sisi Bwana ametufanyia jina. Jina. Mauti na uzima vipo ndani ya uweza wa nini? Wa kinywa. Unaomba nini? Unatamka nini? Unasema nini? Ugonjwa wako, kama una ugonjwa, ukisema mimi ni wakufa, mama, utadedi, utakufa, tutakuzika. Lakini una ugonjwa, ukisema mimi sitakufa nitaishi, kinywa kinaomba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amina yako haitoshi, sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo mahali pale watu wanatushangaa, mtumishi wa Bwana, wanatushangaa, mahali hapa mnawezaje? Mahali pengine watu wengine walifunga na makanisa wakakimbia, kwa sababu naifahamu historia ya Kisota. Hey. Palikuwa wanakaa watu vigagula, vigagula. Mahali pale wanaishi watu vigagula, wanakaa hapo. Sisi tukaanza kuomba kwa jina la Yesu ya kwamba mahali hapo walisema tutaendelea, tutaendelea. Nikaomba, nikatoa na sadaka ya kwamba mahali hapa ninaweka nadhiri yangu kwa Bwana. Nikatoa na sadaka ya kukomboa eneo, nikatoa sadaka ya kuombea mahali pale ya kwamba Mungu akatufanyie nafasi. Leo njoo utaona hivi ni kanisa lile kweli ambalo, kwa sababu nini? Bwana ametufanyia nafasi. Sema amen. Hatuko wengi sana, lakini ukifika pale utabarikiwa. Haleluya. Kama hapa ambapo tuko mamilioni ya watu, lakini ukifika hapa tutabarikiwa. Si nimetabiri, mpigie Yesu makofi. Si nimetabiri, mpigie Yesu makofi. Si mpigie tena Yesu makofi. Wewe unafikiri tutabaki hivi, mtumishi wa Bwana? Wewe unafikiri tutakuja hivi, mtumishi wa Bwana? Hapana, Mungu ataenda kufanya jambo jipya mahali hapa. Haleluya. Hata kama walisema maji machafu, sisi ni maji meupe. Tutakunywa maji meupe, tutakunywa hayo maji meupe. Mahali hapa atatoka maji meupe ya kutoka mbinguni. Ayayaya, sema amen. Haleluya. Nani ana jina lake afu ajui maana ya jina lake? Hebu inua mkono wako juu. Haleluya. Una jina lako alafu hujui maana ya jina lako. Sasa tafuta maana ya jina lako, sawa? Tafuta, usiishi na jina hulijui maana yake. Tafuta maana ya jina lako. Nenda hata kwa mchungaji pale akutafutie maana ya jina. Mwingie hata Google, mkagugo, tafuta maana ya jina lako. Halafu yani wakati mwingine watu wanaishi nje na makusudi yao kwa sababu hawajui maana ya jina. Anaishi nje na kusudi kwa sababu hajui maana ya jina alilopewa. Sema amen. Ili Bwana, ili jamaa ili linalochukua hapa kama litumishi ambalo liliokoka lilikuwa Liislamu, lilikuwa linaitwa Emedi. Lakini baada ya kuokoka likapenda, likasema mimi naombeni mniite Paulo. Haleluya. Jina, si ndio? Jina. Kwa sababu amependa kuwa mwanainjili, tukamwambia basi tunakubatiza utaitwa nani? Paulo, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yale majina yakafutwa, anaitwa Paulo. Tayari jamaa linaanza, ukiona akifika mahali akikuta watu wanaomba na yeye anataka, usimkataze, mwache aombe, alitoka huko kwenye Uislamu, mwache aje afanyage kazi ya Bwana.
Sema amen. Kwa sababu tayari ni mtu ambaye alitoka kwenye Uislamu. Unajua uombaji wa Uislamu, si ndio? Tumetoka huko kwenye, ametoka huko, lakini Mungu amemuita afanye kazi ya Bwana. Anaitwa Paulo. Tena nataka kuwa kama Paulo, mtume wa Bwana aliyetumwa. Mwache afanye kazi ya Bwana. Na ndio maana kila mahali ninapoenda nasema beba jembe lako nifuate. Haleluya. Tunaenda wapi? Beba jembe lako twende. Ukitembea na nabii usizani utakuwa salama. Yaani usizani kuwa salama. Usizani utakuwa Yaani hiyo roho itakubeba. Elisha na Elia, si ndio? Wakati Elia anatembea, wakati wanaenda na Elisha, watu wakajua, wakamwambia Elisha, unajua mtu wako leo anatwaliwa. Akasema ninafahamu, nyamazeni, najua. Haleluya. Kwa sababu li jamaa linajua. Watu wakamwambia, akasema ninajua, nyamazeni. Alikuwa anataka nini? Anataka ule upako wa Elia. Elia alipotwaliwa, sikiliza, Elisha akarudi sasa akiwa na upako mara mbili. Aya. Kwa sababu sio yule tena Elisha. Upako wa Elia na yeye ulikaa umo. Ndugu yangu, jina, ukiombea jina halafu ukakaa kwenye nafasi yako kwenye jina, hakuna mtu atakaye kusumbua. Haleluya. Ukikaa kwenye nafasi yako, na ndio maana tunawaambiaga viongozi, hata viongozi wa kanisani, ukiwa kiongozi, ukikaa kwenye nafasi yako, hakuna mtu atakayekusumbua, hakuna mtu atakayekusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa mahali hapa wakati pastor wanaimba, yeye Bwana anajua amebarikiwa kitu kidogo, akaenda kakaa hapo, amepiga ibada, imeenda ijaenda, wapiga vyombo waje wasije, tayari Mungu ametupa hicho kitu, tayari tumekaa hapo. Na mimi nina kaneema hako, yaani ibadani tuwe wawili watatu, umefika hujafika, shauri yako. Mbinguni hatuendi na wewe, nitaenda mwenyewe. Haleluya. Wakati wa kubembelezana sasa hivi, enough is enough. Mbinguni hatuendi na mtu, sisi tumewekwa tu ili tukusaidie mbinguni tuende. Kama unasuasua, shauri yako. Haleluya. Hatutadaiwa. Kama Ijumaa tulisema tukutane, mimi nimekuja, nimekuwa wa kwanza. Wewe usipokuja, shauri yako, sitadaiwa. Sema amen. Sema amen. Kama kuabudu, tutaabudu, tutaimba, tutasifu, kwa sababu Mungu anataka tusiwe wa kawaida. Mahali hapa panaitwa Free Free Church Kibaha. Mungu anataka tusiwe wa kawaida. Sema amen. Lazima tuombe mahali hapa. Haleluya. Lazima tuombe majina yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitamke faida chache, faida chache, faida chache za kuombea majina yetu. Nitamke faida chache za kuombea majina yetu, ili unapoingia kwenye maombi usiombe kizembe, ujue ya kwamba jina lako linatamkwa kuliko, linatafutwa kuliko kitu kingine chochote. Waganga bwana, ukienda kwa mganga anakwambia nini? Anakwambia yule mtu anaitwa nani? Si ndio? Anataka jina lako tu, ubini wako tu, tayari amekuroga. Unalogeka ulogeki? Kwa sababu gani? Ya jina. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tukisimama kwenye nafasi zetu tukaomba, hakuna mtu atakayeturoga. Hakuna mtu atakayeturoga. Hakuna mtu atakayesogea kwetu, kwa sababu majina yetu si ya kawaida. Sema amen. Sema amen. Kaushuhuda haka wakati tunaandaa, naenda kusema faida za kuombea majina yetu. Kipindi wakati naishi pale pale Kigamboni, kuna mama mmoja wakati tunahamia pale alikuwa ni rafiki yangu sana. Haleluya. Alikuwa ni rafiki yangu sana.
Alikuwa Mayo ni watu wa wapi? Akina Mayo ni watu wa wapi? Wa Mwanza. Sasa tulikuwa tunatania na Mayo, unaendeleaje? Safi safi. Asante mchungaji, asante. Njoo kanisani. Basi nitakuja tu. Asante. Okay, asante Mayo. Asante. Tukawa tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Sasa siku moja niko kwenye maombi usiku. Wakati nimeomba, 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 nimemaliza, nimelala kidogo, nikaota ndoto. Nilivyoota ndoto nikamuona yule mama amekuja kwenye ndoto. Wakati amekuja kwenye ndoto, amekuja kinamna nyingine. Ngumi zikaanza kulika kwenye ndoto. Ngumi zikalika, zikalika, zikalika. Nilipolika nikampiga yule mama akaanguka huko mbali. Sasa asubuhi tumeamka, nikasema acha nikamsalimie yule rafiki yangu. Ninaenda kumsalimia. Wakati alikuwa ni rafiki yangu, lazima tusalimiane. Namsalimia, unaendeleaje? Hakunijibu. Mayo, unaendeleaje? Mzima? Habari ya kwako? Hakufanyeje? Hakujibu. Najiuliza kimetokea nini? Hakujibu. Nikasema labda ana hasira. Nikamwacha. Baadaye nikamsalimia, hakujibu. Kesho ninamsalimia, hajibu. Toka hapo hakujibu mpaka wa leo. Akiniona tunapishana tu, ninamsalimia hataki salamu zangu. Sema amen. Sema amen. Kumbe alikuwa na mambo yake kwenye ulimwengu wa roho. Alijua sasa na mimi ni mtu wa kawaida tu, ili nikiingia pale kisota na mimi niendelee kusota kama wengine. Ni mtu wa kawaida. Sikiliza, tukakutana huko tukatwangana ngumi za rohoni. Tulivyopigana ngumi za rohoni, vikadhihirika mwilini. Maana yake ya kwamba majina yetu sio ya kawaida. Sema amen. Mapepo yenyewe wanajua, majini wanajua ya kwamba jina lako sio la kawaida. Ndio maana wanajua ukiishi kwa namna, ukiishi kama Mungu alivyotaka uishi. Hey. Ndio maana wanapiganaga na hatima za majina yetu. Lakini ashukuriwe Mungu anayetupa neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haya, faida hizi chache alafu tukaombe. Faida hizi chache. Faida ya kwanza ya kuombea jina lako. Faida ya kwanza ya kuombea jina lako. Unapoombea jina lako, unamruhusu Mungu aendelee kutenda kazi pamoja nawe kupitia jina lako, kwa sababu Mungu anakujua kuliko sisi tukujuavyo. Haleluya. Unapoombea jina lako, unamruhusu Mungu aendelee kutenda kazi pamoja nawe kupitia jina lako, kwa sababu Mungu anakujua kuliko sisi tukujuavyo. Ndio maana tumesoma pale kitabu cha Samueli. Wakati tumesoma pale Samueli, ukienda kusoma Samueli wa kwanza 25 pale utaona sasa Abigaili anaenda kujitambulisha kwa Daudi ya kwamba ninaomba usimzuru mume wangu, kwa sababu mume wangu anaitwa Nabali, ndivyo na upumbavu alio nao. Haleluya. Kwa sababu tayari Mungu anakujua wewe zaidi ya sisi tukujuavyo. Sema amen. Jambo la pili, faida ya pili ya kuombea jina, unajiwekea ukuta ambao hautaweza kupasuka wala kuvunjika wakati wowote na majira yoyote. Unapoombea jina lako unajiwekea ukuta ambao hautaweza kupasuka wakati wowote na majira yoyote. Maana yake mahali hapa tukiendelea kuombea, hata kanisa letu tunaliwekea ulinzi, tunaliwekea ukuta, halitaweza kufanyeje? Halitaweza kupasuka wala kuvunjika wakati wowote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ukiangalia makanisani kuna kuwaga na mipasuko mingi, kuna kuwaga na mivunjiko mingi. Unashangaa kwaya hazieleweki, viongozi hawaeleweki. Ni kwa sababu majina pengine wengi wanaongoza pengine hawajaombea jina la nini? La kanisa. Ndio maana unashangaa adui anaingilia, kunakuwa na mipasuko. Faida nyingine ya tatu. Faida nyingine ya tatu ina ya mwisho. Unapoombea jina lako unakuwa mtu mwenye nguvu sana kupitia jina lako. Unapoombea jina lako unakuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Haleluya. Haleluya. Tujifunze kwa Yesu, si ndio? Tujifunze kwa Yesu. Wakati ukisoma Mathayo ile sura ya 4 pale, wakati Yesu ameenda kujaribiwa, Yesu adui alimjaribu kwa majaribu mengi sana. Mpaka lile jaribu la mwisho akasema, basi ukitaka vitu vyote hivi nitakupa, lakini endapo tutafanyeje? Utanisujudia. Yesu akamwambia, nenda zako, hatutamwabudu Mungu mwingine ila Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kutoka hapo Yesu akawa ni jina lipitalo majina yote, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alimshinda shetani. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unapoombea jina lako unakuwa ni mtu mwenye nguvu kuliko kitu kingine chochote. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Wangapi wako tayari kwenda kuombea majina yao? Wangapi wako tayari kwenda kuombea majina yao? Wangapi wako tayari kwenda kuombea majina yao? Haleluya. Kuna wengine walikuwa wanaitwa mashoga huko nje. Kuna wengine walikuwa wanaitwa waongo huko nje. Kuna wengine walikuwa wanaitwa walevi huko nje. Kuna wengine walikuwa wanaitwa wachawi, wazinzi, wezi, kahaba huko nje. Lakini Mungu leo amewabadilisha majina yao. Hawaitwi tena wezi, wanaitwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu akikuita anakupa neema, anakubadilisha jina, halafu jina hilo linakuwa lenye nguvu kupita jina jingine. Sema amen. Sema amen. Uko tayari kuombea jina lako? Uko tayari kuombea jina lako? Basi hata kama hutaki kuombea jina lako, simama tuombee jina la mahali hapa. Mimi najua tukiombea mahali hapa, kama mahali hapa panaitwa Free Free Church, Kibaha, maji machafu. Sasa tunapageuza kwa jina la Yesu. Wanaenda kuitwa maji masafi. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba usimame. Naomba usimame. Nataka tukaombe kwa sababu leo ni siku ya maombi. Nataka tukaombe. Komboa jina lako. Unaitwa nani? Hujijui. Pengine adui anakujua kuliko wewe ujijuavyo. Mungu mwenyewe anakujua kuliko wewe ujijuavyo. Lakini ombea jina lako. Jina lako limebeba utambulisho wako. Jina lako, unajua tunaishi mara mbili. Tunaishi mara mbili. Tunaishi mwilini, tunaishi rohoni. Sasa maisha ya mwilini, mwingine anaishi hapa lakini rohoni amefungwa. Mwingine anaishi hapa lakini rohoni anaishi maisha sio ya kwake. Maisha ya rohoni ni maisha mengine. Ndio maana adui akitaka kukupata anakupata kwanza rohoni, anakufunga rohoni. Akishakufunga rohoni huwezi kutoboa mwilini. Mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapodili tudili na rohoni. Ukifanikiwa rohoni, hata kama mwilini mafanikio hayajaonekana, sikiliza, wewe ni tajiri. Haleluya. Wewe ni mtu sio wa kawaida. Hebu inua mikono yako juu. Naomba usimame mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninasogea kwako jioni ya leo, ninajikabidhi kwako. Yesu, nimejua ya kwamba kumbe jina ni utambulisho. Bwana, unanitambulisha mimi, kunitofautisha na mtu mwingine. Yesu, jioni ya leo ninasogea kwako, ninaombea jina langu, ninalikabidhi jina langu mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomboa, nalikomboa hilo jina langu kwa jina la Yesu. Mahali popote lilipofungwa, sehemu yoyote liliyokamatwa, kwa jina la Yesu, ikiwa kwenye madhabahu za giza, ikiwa kwenye madhabahu za kuzimu, ikiwa kwenye madhabahu za mapepo, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninakomboa jina langu, nakomboa jina langu, naliita sasa jina langu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe jina langu, ewe jina langu, hautakamatwa, hautakamatwa na madhabahu za giza, hautateswa na madhabahu za kuzimu. Kuanzia leo ninakukomboa, ninakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa, omba, omba, omba. Ita jina lako, komboa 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 jina lako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, nakomboa, nakomboa sasa jina langu, nakomboa jina langu ya kwamba Bwana waliiba, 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 waliiba hilo jina, Waliiba hilo jina, waliiba hilo jina kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliiba, waliiba, leo ninaliita sasa, leo naliita sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pengine waliiba hatima ya jina langu.